Kuna suala hapa niliulizwa jana, mwanaharamu hurithi? Ha? Mwanaharamu, mwambiwa mwanaharamu, yani mtoto alozaliwa nje ya ndoa. Na nikisema nje ya ndoa ni maana naamaanisha mimba ilitangulia ndoa. Nikisema nje ya ndoa namaanisha mimba ilitangulia ndoa. Yaani wewe ukaonana na mwanamke leo ukamuingilia, kesho kutwa akakwambia, wajua we, mi kama nionavyo periodi zangu hazijaja, naona umenitia mimba. Sasa basi usijali, takuoa tu mimi, nenda kamuoe. Lakini ile mimba tutaisema ni mimba ya nje ya ndoa. Yaani mimba ilitangulia nini? Ile mimba no way, huna njia ya kuitahirisha ile mimba, huna njia ya kuitahirisha. Sasa huyu mtoto atakayekuzaliwa ndo sisi Waswahili humuita ni mwana haramu. Kiarabu huitwa waladu zina, mtoto wa zina. Huyu hurithi upande wa mama tu na hurithiwa na mama tu, upande wa mama, kwa sababu hana baba, hana baba. Hata kama aliita mathalan, huyu si alimuoa ule mamake, kisha kawa yeye humuita baba baba baba, ni baba kuita tu, lakini si baba wa kurithi. Huyu baba hamrithi huyu na huyu hamrithi huyu baba. Tuko hapa. Huyu baba hamrithi huyu mtoto na huyu mtoto hamrithi huyu baba. La kwanza. Pili, huyu baba hafai kumwita huyu jina kama mtoto wake. Masala ya kuandikisha masala mbali, waweza kumsaidia ukamrejista, kwa sababu rejista huwezi kurejista bila jina, usio? Lakini ujue itikadi yakini kwamba huyu si mtoto wangu, nimemwandika tu kupata registration, lakini si mtoto wangu. Na yeye mtoto ajue kwamba wewe siye babake. Haifai. Sio kesho aonekane kwamba mimi ni babake na mimi si babake, na huyu ni shangazi yake na huyu si shangazi yake, na huyu ni nyanyake na huyu si nyanyake, yani mamangu mimi. La, lazima ijulikane hilo. Mwambie ule mtoto, bana, wewe nilikuzaa nje ya ndoa, wewe ulizaliwa nje ya ndoa, sio nilokuzaa. Na katika makosa makubwa ni kusema huyu mwanaharamu wa fulani, makosa. Mmenifahamu hapa? Mtoto Zaid na Amr. Huyu Zaid alizini na Hindu akazaliwa Amr. Huyu Amr hufanana na Zaid kweli kweli. Je, yafaa kusema huyu Amr ni mwanaharamu wa Zaid? Yafaa? Haifai. Haram, haifai. Ukisema kama kumwambia mtu wewe umezini, umemtukana. Sasa huyu mwanaharamu wa nani? Mamake nani? Ni Hindu, mwanaharamu wa Hindu. Babake hana baba. Huyu hana baba, kwa nini wewe wampa? Sasa mwanaharamu huja hivi hivi, mwanaharamu huja hivi hivi, muulizeni wewe mamake. Sharia haitaki watu kuvundiwa heshima. Huyu afanana naye, kufanana huwezi kumwambia mtu, hatuwezi kumpiga mtu mboko kwamba umezini naye, ona mtoto afanana na wewe. Mume akiitarifu, mume akikubali kweli mimi nimezini, tutampiga mboko. Lakini mke aseme huyu ndo alozini na mimi, angalieni hata mtoto copyright. Wala katika sharia ya Kiislamu hauwezi kumlazimisha mtu amuoe binti yako kwamba amemtia mimba. Fahamuni vizuri. Binti yako amekuja akasema ba, umemwona na mimba, utaniambia nani ankutia mimba? Twende hapa. Makosa. Wewe mlaumu mtoto wako kwa nini ametiwa mimba, lakini nani alomtia mimba? Hana makosa alomtia mimba. Makosa amemkosea Mungu. Kwani binti yako alishukua kinguvu, amemrepu hapo. Lakini kumrepu pia, kama juzi mtu aniuliza mimi swala, ustadh, ikiwa mtu amerepiwa, ehe, nikamuuliza alirepiwa vipi? Ah, alikuwa kwenda guest, hao amerepiwa. Yeye ametoka tokako paka lodging kisha amerepiwa. Ah, lakini alikuwa ajua yeye atafanya romance. Ametaka mwenyewe. Ametaka. Wajua sharia haina kombo. Ukija ukasema fulani amenirepia mtoto wangu, nitakuuliza wapi? Naambia madrasa. Yawezekana.
Nyumbani kwangu ameingia, ni mfanyikazi alikuwa akifanya nyumbani, hewa yawezekana. Amemrepu wapi? Amemrepu Letter House. Ilikuwaje akafika paka Letter House ya binti yako? Alikuwa kwenye gari, sijui alimwambia ataka kumsaidia. Ilikuwaje akaingia kwenye gari ataka kusaidiwa? Amemrepu kwenye guest lodging. Ilikuwaje mpaka akaingia lodging? Kwa hiyo mimi ukaja naye ukasema huyu ameniharibia kijana changu na lazima amuoe, nitakwambia muoe wewe. Huyu si lazima amuoe. Ametaka mwenyewe wewe kuharibiwa. Hakuna katika sharia huyu amemtia mimba mtoto wangu, na madamu mtoto alikuwa ni mutawaa, alikubali mwenyewe, ulazimisha amuoe astiri mimba. Hakuna hiyo. Aliniahidi nikikutia mimba nitakuoa, yani ahadi tu, imekula kwako. Imekula kwako, hufai kumlazimisha. Nitakutia ndani, nitie ndani, lakini tutakwenda kupambana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wanihukumu kwa hukumu ambayo kwamba huna haki ya kunihukumu. Kosa lako wewe kuweza kumlea mwanao asiweze kunifuata mimi. Mimi kweli nimekosea kwa Mola wangu, lakini haya makosa mimi na Mola wangu nikikubali, si lazima nikubali mbele yako. Manake lao mtoto akasema wallahi billahi tallahi ni huyu alozini na mimi. Mume akasema mimi sikumbuki kuzini na yeye kabisa. Mtoto atakula mboko, mume bukhair wa 50 fi qararin makin. Mtoto akizaliwa hufai kwenda kupima DNA. Sema tutapima kama mbako utakutia ndani. Hakuna katika sharia. Sharia nkuthibitisha zina. Munao mashahidi wa kuthibitisha zina, tutasema amezini. Hamuna, na amezini na mtoto si wake, hata ikithibiti. Unajua katika sharia mke akija kusema amezini, tutampiga yeye mboko, hatumuulizi nani alozini na wewe. Na mume akisema nimezini, tutampiga mboko, lakini hatumuulizi umezini na mwanamke, umezini na mwanamume. Yeye tu atakula mboko siku tsaki. Kuna mtu aweza kuzini mwenyewe kwani amefanya dhakari yake akajifanyia mwenyewe? Lazima kuna mwenzake amezini na yeye, si ndio? Lakini sharia ya kwambia wewe kadhi hufai kumuuliza ni yupi mwenzako. Mwanamke amekuja na mimba ya haramu, haulizi alokupa nani? Hakuna katika sharia, hakuna. Watu ufidhuli wako wewe mzee, tanambia hiyo mimba atantambua mimi ndio mwenyewe mtaa. Hiyo siyo sharia. Sharia mmiliki mtoto wako sawa sawa. Kwa hiyo mtoto wa zinaa hafai kunasibishwa na mtu. Hafai, tena amfanana na babake. Hakuna babake, babako wewe. Kama wewe una hamu sana ule kunasibisha, jinasibishe wewe na yeye. Haifai, ni haramu kusema huyu mtoto wa fulani, huyu mwana haramu wa fulani. Ni haramu, ni haramu, wapata madhambi wewe. Na wewe mwanamume hufai kusema mwana haramu wangu. Hakuna mwana haramu wako. Aliyoko mwana halali wako, asokuwa wako si wako. Mke aweza kusema, mwanamke aseme mwana haramu wangu, sawa, kwa sababu yeye ndo alomzaa, hana baba. Mwanamume hufai, ni haramu mwanamume kusema huyu mwana haramu wangu, mwana haramu wangu hunirithi. Utaona watu jijia tu akajisemea bwana, mwana haramu wangu hufaa kumuoa. Hakuna mwana haramu wako. Umezaa na mwanamke mtoto wa kike yufanana na wewe, oa yeye. Copyright, copyright, oa ndo zidi kuzaa kopi tena mara pili. Si wako. Tufahamuni sharia. Ule mama salala huoni haya, mimi umenizalisha na hicho kijana ndo kuzalisha. Kwa mimi sikukuzalisha. Huyu ndo nataka kumzalisha, huyu mmemuoa mimi. Huyu mimi mmemuoa. Yaani kwa lugha ya mtazamo, mwanaharamu wako wa kike waweza ukamuoa, lakini hakuna mwanaharamu wako. Kilma wako wako, hakuna wako. Mwanaharamu tu wa kike, oa yeye. Kwa hiyo mwanaharamu harithi, hana ukurithi upande wa baba, hana kurithi upande wa baba. Wakati wa kuolewa mwenye kumuozesha ni shekhe au ni kadhi kama kuna kadhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah.